Sio vizuri kuendelea na mentality ya kuona kwamba kina mama ni watu wa chini. Hapana, hata kidogo. Kina mama ni watu jasiri, na nyie kina mama jikubalini, jikubalini kabisa kwamba ninyi Mungu ameamua kuwatumia. Na ndio maana wakati mwanaume alipoumbwa Adamu aliambiwa avipe viumbe majina. Alipovipa viumbe majina hakupata huko kiumbe kilichomfurahisha chochote. Lakini Adamu alivyolala, Mungu akatoa mfupa katika ubavu wake. Ubavu ni mfupa uliopo karibu na moyo. Moyo ni kikao cha mapendo. Ukimkumbatia mumeo mikono inaenda miguuni, si ndio? Ukimkumbatia mumeo mikono inaenda wapi? Mnajifanya kama haya mambo huwa mjuagi wala yawahusu. Na mtajiji nawaambieni, mtajijeje. Ukimkumbatia mumeo mikono inaenda wapi? Ubavuni. Mfupa huu ulitolewa karibu na moyo, ni kikao cha mapendo. Maanake lazima ili mkuweza kuishi ndoa lazima kukaa kwenye upendo. Huyu mwanamke alipoumbwa baada ya Adamu kuamka usingizini, yani akamuona tu, alishikwa na mshangao, ni kama akasema wow, we ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu, nani amekuuliza? Alishikwa na mshangao. Ndio Mungu akasema huyu sasa ni msaidizi. Anayepewa msaidizi ni mtu anayejiweza au ni mtu ambaye hajiwezi? Mwanaume amepewa msaidizi, mwanamke amepewa. Nyinyi ni wasaidizi. Kwa nini wasaidizi? Mnajiweza. Kwa hiyo jikubalini, epukeni tabia za kutaka kuwa kama wanaume, kutaka kuiga eti na mimi ni kichwa. Jikubali, wewe ni jembe, unakataa ujembe wako, unataka kufanana kama wanaume. Jikubali, natambua kwamba wewe ni mama, na kama ni mama una nafasi ya pekee, na Yesu amekupandisha level katika level ya kipekee.